SMZ pale maeneo ya chini yale pale. Kwenye kile kibango, angalia vision imeandikwa maana yake nini?
Attitude. Maendeleo. No, wanafahamu.
Ufahamu.
Kujiamini kwenye mazungumzo.
Kujiamini. Attitude hiyo. Attitude hiyo. Habari yako, jina langu ni Ali Haji Abdallah. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you wala good night. Yetu sisi ni habari yako pamoja na usiku mwema. Katika harakati za kukuza lugha yetu ya Kiswahili, leo hii nimefika katika skuli ya Chumbuni kuja kuangalia ama kuja kukuza kile Kiswahili katika skuli hii ya Chumbuni. Lakini sio Chumbuni tu, hata katika jamii kwa ujumla. Basi usiondoke, kuwa nami mwanzo hadi mwisho katika kuangalia kizungu cha nini, kizungu cha nini na kwa nini tutumie kizungu. Tuweni wazalendo na lugha yetu ya Kiswahili. Allybinhaji, nyuma kamera ni Hawa Jafar. Sasa wewe ukipata maana yake utakuwa umebeba mwenzako. Usikubali wa kushinda, sawa? Sawa. Mimi nataka kuna neno hapa nikupe, alafu nipe maana yake. Sijui upo tayari? Maana yake ni kwa pamoja yani. Yaani anayejua maana yake atakayewahi ni yeye ambaye atachukua zawadi, sawa? Nina zawadi kwa ajili yenu, sawa? Sawa. Nataka mtu aniambie maana halisi ya neno attitude. Mtu akipata maana yake ana zawadi. Attitude. Nafasi ya upendeleo. Na wewe pia hujui?
Mazingira.
Mazingira, environment hii. Sawa, attitude. Okoa basi jahazi. Attitude.
Inakuja lakini
Inakuja labda baadaye inarudi. Basi sawa. Niambie maana ya neno vision.
Vision.
Nafasi ya upendeleo hiyo. Nafasi ya upendeleo nina uhakika ni yani baada ukiniambia kwamba sijui, alafu kuna sehemu nitakuonyesha kwamba neno vision lipo sehemu gani. Niambie.
Vision.
Vision, eh? Mlijui? Hamlijui? Kwa hiyo nafasi yani maana yake zawadi mnaikosa. Mnaikosa hiyo. Nataka nikuoneshe hilo neno vision lilipo. Mshaikosa tayari? Tushakubaliana. Maana yake hata nikikuonesha yani ndio tumemalizana. Sasa angalia ile SMZ pale maeneo ya chini yale pale. Kwenye kile kibango, angalia vision imeandikwa maana yake nini?
Dira.
Dira. Sasa haya sawa. Sasa mko tayari? Mmepitia English course japo mmoja hapa? Nani alopitia?
Wote wote.
Nyote mmepitia English course. So hii ile ya skuli, achana na skuli. Ile ambayo nje ya skuli. Mmepitia? Wewe hata kama hujapitia hapo hapo tulia. Sasa mimi nina swali. Ushafahamu? Nataka mtu anambie maana sahihi ya neno attitude.
Nini?
Attitude.
Attitude. Maendeleo.
Wewe
No, wanafahamu.
Ufahamu. Wewe
Kujiamini kwenye mazungumzo.
Kujiamini. Attitude hiyo. Attitude hiyo. Okoa jahazi basi. Yaani wewe ukiokoa maana yake ndio wote umewafanikisha. Twenzetu.
Kujielewa.
Kwa attitude kujielewa. Bwana sikilizeni sasa. Nataka na uhakika kuna baadhi ya kitu hapa nikikitaja uhakika nyote mnakijua. Lakini hicho kitu ukikijua wewe, ukikijua wewe, ukikijua wewe, hajakijua huyu, maana yake ndio mmekosa nyote, sawa? Mko tayari? Haya, nataka mtu anambie maana ya neno boro. Lakini sitaki kwamba akitoa huu jibu kwamba nawe usikie. Nataka anambie, yani tujue mimi na yeye tu, sawa? Sogea hapa, wewe sogea huko nyuma. Niambie maana ya neno boro.
Boro.
Vipi? Umechemka? Sawa, njoo. Boro.
Ufahamu, ufahamu, ufahamu. Ufahamu.
Mnakosa zawadi mnajua.
Uelewaji.
Wewe Boro.
Maana nini? Boro. Ufanisi.
Wewe
Sijui.
Haya, sikiliza basi. Nataka mtu mmoja ambaye anipe ushauri. Tunajua kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia lugha za Kiingereza, lakini kuna baadhi ya maneno hawajui maana yake, si ndio? Sasa nataka mmoja awape ushauri ambao watazamaji wanatazama sasa hivi. Awape tu ushauri ambao wanatumia lugha ya Kiingereza lakini hawajui maana yake.
Kwanza la kwanza tunatakiwa twende chuo cha Suza kusomea English.
Chuo cha Suza. Kwani ni chuo cha Suza?
Kimewekwa chuo cha Suza Kwa sababu Kinafundisha lugha mbalimbali na fani mbalimbali.
Ndio unakipenda?
Kwa hiyo tunatakiwa kwenda pale ili kujua English na lugha nyingine na kujua maana yake.
Ukisikia sehemu yoyote kwamba anahitajika mtu mmoja ambaye anachukia kizungu, basi usipate tabu. Njoo Asam Online TV alafu sema Allybinhaji. Mimi ni mtu ambaye anachukia kizungu sana. Yaani mimi lugha yetu ya Kiswahili ndio lugha ambayo naipenda sana. Na kiukweli nahitaji jamii nzima iwe wazalendo na lugha yetu ya Kiswahili. Sio kwamba tusitumie kizungu, hapana. Tutumie kizungu, lakini lugha yetu ya Kiswahili tuishike kwa kasi sana. Tuwe ni wazalendo. Na nakumbuka kwamba tarehe 7 tunakwenda kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo na mimi nitakuwa ni mmoja wa watu ambaye nawakilisha ASAM kwa ujumla kwenda kuwakilisha lugha yetu ya Kiswahili katika siku hiyo ya dunia. Jina langu ni Ali Haji Abdallah, lakini nyuma ya kamera ni Hawa Jafar. Kikawaida nakwambia kwamba mimi ndio yule ambaye situmii how are you wala good night wala good morning wala good evening, lakini yangu mimi ni habari za jioni, habari za asubuhi na habari yako. Jina langu ni Ali Haji Abdallah, nyuma ya kamera ni Hawa Jafar. Asante.